Kuna watu walitoa ushuhuda Jumamosi na Mungu akatukuzwa kupitia wao, na nikasema Mungu anapotukuzwa kupitia wewe kushuhudia, maana yake naye anatukuza maisha yako. Wawili watatu wenye shuhuda wakimbia hapa mbele. Tuanze na yule mwenye mtoto ili akaketi.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana madhabahu hii. Yaani ananifuta machozi sana. Wakati Jumamosi mwalimu anafundisha somo la kupakwa mafuta ya kwenda kasi, nilikuja nikiwa nimefunga. Nilikuwa namuomba Mungu sana kwa habari ya mume wangu kufunguliwa kazi. Basi baada ya ibada kuisha nilirudi nyumbani. Nikiwa nyumbani usiku, mume wangu hayupo, yupo mkoani. Akanitumia message, kuna jambo limejitokeza hapa. Na kati nasoma message nikasema siliwe ushuhuda. Nikamuuliza jambo gani? Akanambia kuna kazi ile nilikuambia naifuatilia, Mungu ameifungua, mwisho wa mwezi nakuja kuianza.
Wapi makofi ya shukrani? Wapi kelele za ushindi? Thank you Jesus.
Namshukuru pia Mungu ametenda jambo likubwa la baraka kwenye maisha familia yetu. Nina mdogo wangu kwenye madhabahu hii, yuko hapa hapa ndani. Mungu amemtendea mambo makubwa. Niliandika jina lake, mtumishi mwezi wa tatu alisema mwenye mahitaji alete majina yake hapa, mimi nitakuwa kwenye mfungo. Hiyo siku nikaandika jina lake na la mume wake, alikuwa anahitaji baraka ya uzao. Namshukuru Mungu amemtendea, sasa hivi ni anatarajia kuwa mama.
Oh, wapi kelele za furaha? Oh my God.
Namshukuru Mungu kupitia yeye familia yetu inainuliwa viwango vya ajabu, ni kwa ajili ya madhabahu hii. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni sana kwa madhabahu hii.
Na sisi tunaungana na wewe kumtukuza Yesu. Karibu.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Namshukuru Mungu kunipa neema tena kusimama kwenye madhabahu hii kushuhudia matendo yake makubwa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu hii. Kwanza amenifungua kuanzia ufahamu, kiafya.
Wow.
Namshukuru Mungu sana.
Wow. Tumshangilie tena Yesu. Thank you.
Nimegundua nimefunguliwa kwenye ufahamu kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa siwezi kuvifanya. Na sio kwamba nilikuwa sina uwezo wa kuvifanya, lakini nilikuwa nashindwa. Lakini kuanzia mwaka jana na mwaka huu nimevifanya.
Tumtukuze tena Yesu. Thank you Holy Spirit.
Ushuhuda mwingine, ninamshukuru Mungu, Jumamosi nilifika hapa kuahidi dhabihu ya studio.
Studio.
Nilipofika hapa baba aliniombea kuhusu eneo langu la uchumi. Ukweli nilikuwa nimepoteza wateja wengi. Lakini nilipotoka hapa Jumatatu, mteja wangu mmoja ambaye sikumsikia miaka zaidi ya miwili alinipigia simu akaniita ofisini. Nilikwenda tukaongea naye, alinipa tenda ya milioni 16.
Now, waliokuwepo watakumbuka wakati anafunguliwa. Alafu nikasema hivi, kwa mfano asingekuja kuahidi ingekuwaje? Kuna baraka zitokanazo na utoaji. Na miongoni mwa watu watoaji hichi kichwa dangerous. Tumtukuze tena Yesu. Aha.
Na mwingine jana alikuja, alinunua mzigo wa milioni 3,600,000 ambaye muda mrefu pia sikumuona.
Mwingi.
Jana alikuja mwingine nikamuuzia mzigo wa milioni 3,600,000.
Aha. Huyo ni Mungu wa marejesho, na una hata usiposhangilia we shangilia tu, za kwako zinakuja. Oh yes.
Ushuhuda mwingine, Jumanne baba alipotuita wale watu tulioahidi dhabihu ya studio. Nakumbuka aliniambia kuna madhabahu yuko kichwani kwako. Ni kweli nilikuwa ninaumwa, kuna wakati kichwa kilikuwa na yeye nahisi kama ubongo unatikisika sijui. Kwa hiyo nilikuwa ninaumwa shingo, mabega. Binti yangu yuko hapa ni shahidi. Nilikuwa nikifika nyumbani, kazi yake ni kuchua shingo yangu na mabega na mgongo. Inabidi wakati mwingine nilale kitandani ni ali anichue. Lakini nakumbuka baba alisema, mengine sikumbuki, lakini nakumbuka aliniambia utakuwa mwepesi kuanzia leo. Ukweli kuanzia Jumatano nilijaribu kukimbia, mimi mwenyewe nilijishangaa.
Oh.
Yale maumivu, ule mzigo niliokuwa nao mabegani hakuna.
Wapi makofi na kelele za ushindi? Now, Wangapi wanakumbuka ufunuo wa huyu Jumanne, wale waliokuwepo Jumanne? Oh yes. Yesu ni mwaminifu. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Oh.
Baba, Mungu akubariki.
Napokea. Tumtukuze Yesu. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante. Karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Mimi kipekee namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuwepo sioni matokeo ya biashara ninayofanya. Sioni faida yoyote ya kazi, hata nikiweka nguvu kubwa kiasi gani kwenye biashara ninayofanya, sioni mgeuko wowote. Lakini tarehe 23 mwezi wa 7, mfungo wa uamsho, nilikuwepo nimekaa hapa, baba akasema kuna mtu yuko hapa, kuna biashara anaofanya, ni mgeni katika hilo biashara, lakini kuna nguvu zinamrudisha nyuma. Nikaanguka, kajikuta hapa mbele. Baba aliponiombea kuanzia hiyo siku, hiyo wiki iliyoanza mpaka leo, naona matokeo ya nguvu sana.
Na sisi mpeso makofi ya nguvu sana. Kelele za nguvu sana. Yesu asante, Yesu asante. Jesus.
Na pia nawaambia kitu kimoja, kuwa baba anapokuambia kitu sio kwamba anabahatisha, ni kitu ambacho kipo. Na mtu kama ana tatizo hilo, akiambiwa hiyo kitu anajua kabisa ni kitu cha kweli.
Amen.
Kuna mama alikuwepo anaombewa kwenye mfungo huu, baba akamwambia naona kuna masikioni mwako kuna shida. Mimi masikio yangu alikuwepo mawili anawasha, nikamwambia Mungu najiconnect na huo uponyaji.
Jesus.
Kuanzia hiyo siku sijasikia sikio tena kuwasha. Namshukuru Mungu sana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kuanzia hiyo siku?
Kuanzia hiyo siku sijasikia tena masikio yangu kuwasha mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Wow. Maana yake ni hii. Unabii wa mmoja unaweza ukawa wote. Kwa mtu ambaye yuko sharp kudaka kwa imani. Mungu akisema wewe unanunua gari jipya mwezi huu, maana yake unaweza ukajimilikisha kupitia unabii huu. Thank you.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Mimi kipekee namshukuru Mungu kupitia somo ambalo baba amefundisha akasema moja ya zawadi mtu amepewa ni pamoja na afya ya kiungu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu muda mrefu nilikuwa na uvimbe kwenye mkono wangu, sikuweza kumuonesha mtu yoyote, lakini nilibaki na ule uvimbe. Ilifika mahali ikawa kifua kinaniuma kwa upande mmoja. Lakini siku moja tulikuwa kwenye darasa la watendakazi, baba akawa anatufundisha kwamba zawadi ya kwanza aliyopewa mwanadamu ni afya ya kiungo. Ile nilivyojishika hivi naangalia ule uvimbe, nikajikuta sina kabisa, ule uvimbe umeondoka kwenye maisha yangu.
Aya, Yesu aponyaye yote. Kelele za ushindi tafadhali. Asante Yesu mponyaji, we bless you.
Lakini lingine ninalomtukuza sana Mungu, Bwana amefanya katikati ya uzao wangu.
Wow.
Nilikuwa na mtoto ambaye alikuwa ananisumbua, hata kwenda kanisani ilikuwa ni ngumu. Lakini nimemuona Mungu wa madhabahu akinitendea, kwa sababu mwaka jana alikutana na msaidizi wa kiungu, ndipo yule mtoto alipoondoka nyumbani alikwenda kufanya kazi, lakini alipokaa, aliondoka mwezi wa 6, akakaa mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9. Yule mtu akamwambia hivi, hili duka kuanzia sasa ni la kwako. Ninamtukuza Mungu.
Makofi kwa Yesu. Thank you Holy Spirit.
Ninamtukuza Mungu maana amenitendea.
Amen.
Baada ya hapo alikutanishwa na madhabahu. Yule mtoto akawa ameamua kumtafuta Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Lakini alipokutanishwa na ile madhabahu, yule mtoto akaamua kumtumikia Mungu katika yale madhabahu. Ninamshukuru Mungu maana sasa hivi ni mwana praise team kwenye ile madhabahu, na pia amejua kwamba kuna kufunga na kuomba, kuna kukesha, ambaye alikuwa ananipinga sana akiona anaenda kukesha.
Yesu ni mwaminifu.
Namshukuru Mungu maana leo hii amekuwa mkeshaji mzuri. Hivyo
Tumtukuze Yesu kwa sababu ya uzao. Wow. Yesu mponyaji, asante.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom kanisa. Shalom, shalom. Baba shalom.
Amkeni. Shalom.
Waambie tena shalom.
Shalom. Shalom. Asante. Mimi napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Baba kwanza. Mungu akubariki sana.
God bless you, madam.
Wewe na familia yako.
Amen.
Kwa kweli neno lako la ufunuo limeniinua sana.
Amen.
Alafu pili, nafasi ya pili napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimemwomba kusoma na nimefaulu masomo yangu ya chuo. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Wow. Thank you.
Alafu kitu cha tatu, napenda sana kumuinua Mungu kwa ulinzi wa familia yangu. Kuna mtoto wangu nilikuwa nimempeleka shule huko Kenya, akawa anaishi kwa shemeji yangu. Kuna kitu kilitokea, lakini kwa ulinzi wa Mungu, Mungu amemkinga. Alikuwa amedondokewa na ukuta. Tunajua ukuta unaua jamani, lakini ukuta umevunja kitanda, mtoto akafukuliwa. Kwa kweli nimeamini kweli Mungu wa madhabahu anatenda.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Kwa kweli ninamuinua Mungu, ninamuinua Mungu kuliko mnavyofikiria.
Amen. Wow.
Yaani namuinua Mungu kwa mimi binafsi, simwangalii mtu mwingine. Namuinua mimi kwa mimi alivyonitendea. Ninayo kila sababu ya kumshukuru. Alafu kitu cha mwisho napenda nimshukuru Mungu.
I like that one.
Kuna kipindi mtumishi alitufundisha kwamba tukashuhudie watu. Kwa kweli nimeshuhudia watu. Kuna rafiki yangu mmoja amenitia moyo mpaka amesimama mpaka kiasi ya kwamba saizi ananipitia mimi twende kanisani.
Wow.
Nilimshuhudia kwa habari ya madhabahu hii.
Wow.
Naye yuko hapa tunasali naye, amesimama kweli kweli.
Hallelujah.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Mungu ambariki sana.
God bless you.
Mungu ambariki sana sana.
Thank you. Karibu kaka. Thank you, thank you, thank you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii madhabahu. Siwezi kusema vile Mungu anatenda kazi ndani yangu, lakini Mungu ni wa ajabu sana, kwa kuwa hata mimi kufika hapa ni kwa neema yake peke yake.
Aha.
Na kumbuka nilimwambia baba kuna sehemu nilimuona, lakini ni neema ya Mungu kunivuta hapa nilipofika.
Amen.
Ni ile sehemu ambapo unapata chakula cha kiroho na roho ya neno unaisikia katika maandiko.
Moja. Wow.
Achana na lile somo unafundishwa yani Biblia inakuwa kama gazeti, lakini kuna roho ya neno iko nyuma ya baba. Pale ambapo mnaambiwa ya kwamba hapa bado hamjaona matendo makuu ya Mungu, hapa bado hamjaona kanisa la Mungu lilivyo, vumilieni kidogo, kanisa ni kubwa.
Amen.
Kanisa ni kubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na amani hata katika nyakati ngumu ambazo hujui amani inatoka wapi.
Oh yes. Oh yes.
Nimefukuzwa kazi, lakini nina amani kupitiliza.
Wow.
Amen.
That is important.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu baba, ninamshukuru Mungu sana sana. Siwezi kueleza, lakini Mungu ni wa ajabu. Mungu apewe sifa.
Wow. Tumtukuze tena Yesu. Thank you. Washuhudiaji wote turudi hapa. Usiogope. Yaani Mungu aliona hiyo kazi ni ndogo sana. You are too big, they cannot accommodate you. Oh yes. Now you will see what will happen. Uh-huh.